Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino, ikiwa bado ni msimu wa kwanza. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeishia pale ambapo ilionekana kuna makundi mawili yalikuwa yanawindana. Tukaona kwamba ilikuwa ni kundi kutoka MPD pamoja na kundi kutoka Jaguar, kundi la Brigade ya Feka. Na ilionekana kwamba kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amekuja na mipira kama ameweka chini, baadaye akachukua mipira mingine, tukapata kujua kwamba inaonekana alikuwa anabadilishana mzigo wa madawa ya kulevya. Ndipo kundi ambalo lilionekana kwamba ni la Jaguar wakawa wameanza kumfuatilia kijana huyo ambaye alikuwa ameondoka na mpira, na wakati wengine wakigawana kufuatilia ile kundi ambalo lilikuwa limeleta mipira mara ya kwanza kabisa. Itabidi nao hadi eneo ambalo wanakwenda inakuwaje? Akauliza dereva wa gari akiwa anamuuliza kiongozi wao hapa ambaye pia alikuwa akipeleka na kupokea taarifa kwa mkuu wao, mkuu wa kikosi cha Red Jaguar kanda ya mpakani Nuevo Laredo, jimbo la Tamaulipas lililopo mpaka wa Mexico na Marekani, ikiwa ni upande wa Marekani kuna jimbo la Texas. Ukanda huu wa jimbo hili ulikuwa unaongozwa na Sergeant Rara Montes akisaidiwa na mtu katili Mexico mwenye asili ya Ujerumani Wolfsklauben Gendi aka Animal, pamoja na ye Cisco Mlindo aka Tokoni. Kispaniola hiki wakimaanisha kisiki kwa Kiswahili chetu. Hawa ndio ambao walikuwa ni viongozi wa The Red Jaguar katika eneo hili la mpakani, wakilinda maslahi ya genge lao hasa inapofanyika biashara ya kuvusha mizigo yao kwenda nchini Marekani. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 8. Basi baki na mimi katika sehemu ya 9 ni kujuza nini kilijili. KHM Musa ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli kutoka inayosimuliwa kutoka hapa Simulizi Mix nami Director Owen. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau kwamba unaipata pia kupitia Android application SMX hapa, ambapo unaipata kwa mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Kama huwezi kuipata kupitia SMX app, basi tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Sema kwamba unahitaji kuipata simulizi ya Jino kwa Jino, utapewa maelekezo jinsi gani ya kuipata bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji, tuko na mapambano Nuevo Laredo, Mexico. Hakuna, hatutaenda nao mbali sana kama wanakwenda mbali. Itatubidi tuwafuate kisirisiri, tukisha tujionyeshe kwamba tunawafukuza. Endapo kama watapita barabara isiyo na magari mengi kama hii, basi washikwe na mshtuko kwamba wanafuatiliwa kwa haraka sana, watajua kwamba sisi ni kikosi cha kupambana na madawa kulevya. Hapo itakuwa ni kazi rahisi sana kwetu kutokana na uzoefu wetu wa kona zote za barabara za mji huu, hata vichochoro vyake pia. Akamejibu mwongoza shughuli. Upande wa uwanja wa michezo wa Americana School Academy, vijana walikuwa wakijifanya kwamba wamekuja pale uwanjani kwa ajili ya mazoezi, licha ya kwamba walikuwa wamevaa mavazi yasiyotumika kimazoezi hasa huu waliokuwa wakiucheza mchezo wao wa soka kwa suruali zao karibu wote zilikuwa ni za jinsi, na huku juu akiwa wamevaa fulana za aina mbalimbali na rangi tofauti tofauti kwa kila mmoja. Na kwa tulivyokuwa tumekwisha kujua kwamba hapo juu ni kwamba hawa walikuwa ni watu wakazi wa genge la MPD lililo chini ya Mr. Fanuel Miguel Mendeza, mfanyabiashara tajiri na mlanguzi wa mihadarati wa Villa Hermosa, Tabasco. Gari aina ya Toyota Hiace van rangi nyeusi waliokuwa wamefika nayo hapa uwanjani hapo awali, kisha kuwashusha, na baada ya kuwashusha wakiwa na mipira yao, gari lile likawa limeondoka hasa ikiwa inarudi kwa mwendo taratibu, na lilipokuwa limepaki tu milango ikafunguliwa. Vijana walipoona gari limepaki kwa barabarani, wakaacha kucheza pasi walizokuwa wanapasiana na wakarudisha mipira yao waliokuwa wakicheza katika mfuko mkubwa wa kambakamba uliokuwa maarufu kwa kubebea mpira, iwe ni ya soka ama mingineyo. Mipira ile ikaungana na mipira ambayo ilikuwemo mle, ila hii ikawa imeletwa na waliokuwa katika gari la aina ya Nissan Land Cruiser ambalo kwa sasa hivi tumejua ya kwamba ni wa Marekani kutokana na maelezo ya kiongozi aliyekuwa akielekezana kwa njia ya simu na muongoza msafara wa The Red Jaguar. Walipokuwa tayari wakacheki huku na huko, kila mmoja kwa wakati wake, kisha kwa mwendo wa taratibu kana kwamba hawana haraka wakasogelea gari, kisha akawa ameingia dereva kama ametia gia akiondoa kwa kufuata barabara inapoelekea, na ndipo hata gari ya Nissan Land Cruiser ya rangi ya kijani nyeupe si kijani iliyokolea namba NLK 67200 ya Kimarekani ilikuwa imeelekea huko. Gari ya pili ya genge ya Red Jaguar aina ya Nissan Prado nalo likawa limechomoka toka mahali lilipokuwa limepaki, na dereva akiwa ameliamuru liunge kwa kasi kuelekea inapoelekea ilipokuwa inaelekea Toyota Hiace van ambayo yenyewe Haikuelekezwa upande walipokuwa wameelekea wazungu wa Kimarekani, ilikuwa imeelekea mbele. Hii ilikuwa imefuata upande huu walipokuwa hawa Lady Jaguar, ikiwapita hawa waliokuwa wamebaki na gari wakisubiri kuwafuatilia hawa. Toyota Hiace van ilikuwa imekwenda kwa mwendo taratibu sana kama ilivyokuwa imeondoka eneo walipokuwa wanatoka, lakini walipokaribia mzunguko wa Paseo Colón Road na Avenida Reforma Highway, gari ikazunguka mzunguko na kufuata Avenida Reforma Highway, ikiacha ile ya Paseo Colón Road iliyokuwa ikiendelea mbele. Na ilipokuwa imekaa dereva wake alikuwa ameongeza mwendo kwa ghafla sana, kisha ikapita majengo ya ofisi ya posta ya Nuevo Laredo ikiwa katika mwendo ule ule wa kasi, ikakimbia mpaka barabara kuu ielekeayo boda ya Mexico na Marekani, barabara ya Avenida Luis Donaldo Colosio. Ila kabla hawajaingia, taa zinazoongoza magari ziliwasimamisha, hivyo dereva akasimamisha gari kwenye foleni, yani highway. Chasco na wenzake walikuwa nahisi pengine walikuwa wameshtukiwa kwamba walikuwa wameunga mkia kuifuata gari hii, na maongezi yao yalikuwa hivi: wameongeza mwendo, hii inamaanisha kwamba wametushtukia kwamba tunawafuata, akaongea Chasco. Kisha naye pia akawa ameongeza spidi ya gari aliyokuwa anaendesha Nissan Prado. Wameuona mkia, tuchukue tahadhari maana hatujui kama walikuwa kwa peke yao pale au, akaongea aliyekuwa yuko siti ya nyuma ya siti ya dereva. Dereva Chasco aliingia mzungukoni, wakazunguka kama wanawafuata walivyokuwa wamefanya, na akawa ameachana barabara ya Koroni Paseo, akawa amefuata barabara ya Avenida Reforma Highway, barabara iliyokuwa na njia mbili kulia na kushoto, ila ni pana sana, hivyo inatoa nafasi kwa mwendeshaji kucheza barabarani atakavyo, licha ya kuwa kuna magari mengi, naye hakuwa na budi zaidi ya kufunga breki kusimama baada ya foleni kutoruhusu gari zitokazo barabara watokayo kuingia barabara kuu iendayo Mexico border, ambayo na yenyewe ni yenye njia mbili pana sana kama barabara wanayotaka kuhama hivi. Taa zikaruhusu magari yaliyokuwa yanaingia barabara kuu iendayo mpakani kuingia, ndipo magari yaendayo njia hii yakawa yamefumuka kasi kama ilivyo ada. Kila mmoja anaendesha vyombo hivyo alikuwa anajitahidi kutosumbua aliyekuwa mbele yake na hata aliyekuwa nyuma yake. Magari na hata pikipiki zilikuwepo zikipita kwenye njia yake kutokana na michoro iliyokuwa inaonyesha. Hajamaa vipi? Hawa ni watu wa MPD ya Mr. Fanuel. Wanaenda boda ya kuingilia Marekani, na maana kwamba wanapeleka pesa walizokuwa wamepewa huko au? Akauliza Chasco kuwauliza wenzake watano aliokuwa nao kwenye gari moja, huku yeye akiwa anaendesha kwa kasi kuwai aingie kwenye barabara ya mwendo kasi. Mpigie Castillo, hebu mpe taarifa maana sielewi tunawapataje hao watu wanaoelekea barabara hii hapa yenye ulinzi wa serikali zote mbili zinazomiliki mpaka. Akaongea aliyekuwa yuko mbele katika siti sambamba na dereva. Hebu chukua simu yangu hapo piga. Pateni yake ni kama pateni yako tu, niliwahi kuona ukiwa unatoa yako kwenye simu yako. Chasco akawa amemjibu kwa maelekezo huku yeye akiwa anakanyaga mafuta gari ikiongeza spidi zaidi. Jamaa akawa amechukua simu. Castillo mko wapi? Akaongea aliyekuwa ameelekezwa na Chasco ampigie simu Castillo. Mtaa wa Boys Town. Nyinyi mko wapi? Barabara ya Avenida Luis Donaldo Colosio. Jamaa wanaonekanika kwamba wamejua kwamba tunafuatilia, hivyo wameamua kuelekea lango la Mexico. Sidhani kama mtakwenda hadi kwenye lango. Nafikiri hao watakunja barabara mojawapo kati ya nyingi zinazokuwa zinachepuka. Kwa hiyo tuendelee kuwafuata. Tiji! Ulisikika mlio mzito wa kitu kama bomu kubwa. Gari waliomo Chasco na wenzake ilipaishwa juu hiki ikiwa imelipuka, na hivyo moto tu ambao ulikuwa ukionekanika machoni mwa watu wengine wengi wakiwa wako ndani ya magari yaliyo karibu. Taharuki kubwa ikitokea kwa kuwa kelele za rami ya barabara inayosuguliwa na matairi ya gari waliokuwa wanafunga breki kilazima na madereva waliokuwa wanaendesha kwa kuogopa tukio lilokuwa limeikumba gari waliokuwa wanaiona. Taharuki kubwa kwa kila aliyekuwa karibu na eneo hili. Nissan Prado ilitua ikiwa chaka lichaka tena ikigeuzwa juu chini na moto ukiendelea kuteketeza na kuharibu kila kilicho ndani na nje. Hakuna kiumbe aliyebaki hai. Pigo kwa The Red Jaguar. Hakuna ambaye alikuwa anajua kwa haraka vile jambo gani ambalo limetokea hapa. Avenida Luis Donaldo Colosio Highway, barabara ya kimataifa iliyokuwa inatoka ndani ya Mexico mpaka boda ya kuingia ndani ya Marekani. Tayari Chasco na wenzake wote watano walichakazwa na silaha aina ya roketi propelled grenade 7 RPG-7 Iliyotua kutoka kwenye jengo la ghorofa 4 lililokuwa liko pembeni mita 150. Silaha ya kivita yenye uwezo wa kushambulia kiufasaha kwa kutokea mita 200 ililengwa kwenye gari ya kina Chasco na kuwaletea maafa ya mauti kuanzia wao na kila kitu kilichokuwa chao. Gari hii mfu sasa ilibuluzwa ikiwa iko juu chini mpaka pembeni ya kingo kuu za barabara hii kubwa na pana. Hapo ilitulia huku ikiendelea kuwaka moto bila mtu yoyote yule kuthubutu kusogelea kutokana na sintofahamu kuu iliyokuwa imetawala na hofu kutoka kwa kila aliyekuwa yuko jirani na eneo la tukio. Ni hivi, wakati vijana wa Mendoza Potential Distributor wakiwa wanaondoka eneo la uwanja wa kwenye jengo moja hivi lilikuwa lipo karibu na shule, kulikuwa na vijana wawili, kila mmoja akiwa na pikipiki aina ya Raja 1000 Race ambazo ni maarufu kwa mashindano. Walikuwa wakijifanya kwamba wanatengeneza moja ya pikipiki ya mmoja kati yao muda wote, wakati huo huo wakifuatilia nyendo kila walichokuwa na kisi hakiko sawa. Walikuwa ni wataalamu katika kazi ya kufuatilia. Gari ya kwanza iliyokuwa imefika pale uwanjani na mtu wao mmoja akashuka na mipira akiwa katika mfuko uliofanana na waliokuwa wamefika kabla, kisha kama amebadilisha kijanja pale kwa kuchukua usiokuwa wake na kuacha uliokuwa wake. Alipokuwa amerudi kwenye gari na dereva kuondoa gari. Wao wa kwenye pikipiki walikuwa wanaendelea na uongo wao tu kwamba walikuwa wanatengeneza pikipiki, na kweli subira yao iliwapa jibu, wakaona gari aina ya Nissan Dualis 2006 ikipita, na kiukweli walikuwa wakijua hii gari huaga inatumiwa na watu wa genge gani. Wakaacha iendelee kuwafuata tu, iendelee kuweka mkia wake kwa wanaowafuata. Msafara wa pili wa wacheza mpira wa uongo ulipokuwa umeondoka tu kwa gari yao ya Toyota Hiace Van, dakika moja ilipokuwa imepita, gari aina ya Nissan Prado iliyokuwa imeachwa wakati Nissan Dualis ikiwa inaondoka iligeuzwa kisha ikaunga mkia. Hapo jamaa hao waliokuwa kwenye ufundi mdogo tu wa uongo wakawa walishaunganisha majibu yale waliokuwa wakiyahitaji, wakakubaliana kwamba wagawane, mmoja aende kwa waliokuwa wameenda magharibi na mwingine aende kwa waliokuwa wameenda mashariki. Alielekea barabara ya Avenida Reforma Highway inayoenda mpaka barabara ielekeo mpakani. Aliwakuta akiwa amesimama wanyatiwaji na wanyatia kwenye mataa yaongozao barabara yaliyokuwa yapo kwenye makutano ya barabara hii ya Avenida Reforma na Avenida Luis Donaldo Colosio. Hivyo yeye alikuwa amesogea kupita magari yaliyokuwa amejipanga, akasogea mpaka mstari wa mwisho kabisa wa mchoro wa barabarani, ambapo mbele palikuwa na magari yaliyokuwa katika zamu yakitoka kulia kuelekea kushoto. Taa zilipokuwa zimeruhusu tu magari ya upande yaanze kuingia barabara kuu ielekeo mpakani, yeye alikuwa ni wa kwanza kuingia akiwa kwenye spidi kubwa sana. Papo akafanya mawasiliano na wanyatiwa kwamba wapite upande wa pembeni kabisa ambao magari yanayopita huku waga hayaendi kwa spidi kubwa sana, kwa kuwa waga yanaingia kwenye barabara mchepuko zinazoingia na kutoka katika barabara hii kuelekea sehemu nyingine, huku yale ya kati huwaga yanaenda kasi sana. Pikipiki Baja 1000 resi ilikimbizwa mpaka msafara wa maduka makubwa ya kimataifa ya Supermanzana 39 yaliyojipanga pembezoni mwa barabara hii kubwa. Ndipo dereva wa pikipiki hii akaingia na moja kwa moja akaelekea lilipo gorofa linalotumika kama makazi ya kupangisha wageni wanaofika hapa Nuevo Laredo, hasa watokao Marekani. Muuni huyu akawa amepaki pikipiki, na kwa kuwa kulikuwa hakuna watu waliokuwa wakifuatilia ya wengine, alikwenda mbio mbio hadi kwenye chumba ambacho wao wamefikia, akachukua RPG-7 akapanda juu ya gorofa, ndipo akafanya shambulizi la silaha hii ya kivita aina ya rocket propelled grenade 7. Upande wa pili kishindo kilisikika na simu ikakatika ghafla, na alishtuka akatoa simu yake kutoka sikioni. Macho alivyoyatoa yalifanya wenzie wote kumtizama nao katika hali kama ile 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 aliyokuwa ameonyesha yeye aliyekuwa anaongea na simu. Vipi Castello? Maswali toka kwa watu watatu waliokuwa wameinua vinywa vyao kwa pamoja wakatamka maneno haya sambamba kama wanaimba kiitikio cha nyimbo waipendayo kwa sauti. Aise, nimesikia mlio mkubwa ti, kisha simu ikawa imekatika ghafla wakati sijamalizana na Chasco kimaongezi. Akajibu Castello huku akiwa anaangalia wenzake kwa shauku kubwa sana. Piga tena simu haraka sana. Shit, nini tena hiyo? Akaongea Zamorano aka Zamo, mmoja kati ya vijana waliokuwa wametokea genge la vijana wa mtaani la Rahomiga Iliyopo Veracruz, mitaa ya La Playa. Castillo akainua simu yake tena na kupiga tena namba zilizokuwa zimempigia muda wa dakika moja tu iliyopita. Simu iliganda sikioni dakika moja ikisachi, mwisho akawa amejibiwa na huduma kwa wateja mtandao wanaotumia watu wengi sana wa Mexico, mtandao wa T-Mobile, kwamba namba anazopiga hazipatikani, ajaribu tena baadaye. Namba hazipatikani. Shenzi, ina maana kwamba gari yao imepata ajali au nini? Akauliza Castillo swali kama lile ambalo watu wawili wako ndani ya ngome ya magereza, alafu mmoja anamuuliza mwenzie, huo mlio wa gari linalopita huko nje ni wa gari gani? Maana ni swali gumu sana kujibika kirahisi. Unasema umesikia mshindo mkubwa. Hebu ngoja, mimi nimpigie Andreas tutapata jibu ni. Kabla hajamaliza kuongea walijikuta wakipaa juu, kisha wote kujikuta wanaona giza tu machoni mwao. Ni rocket propelled Garnet 7 tena. Gari hii ilirushwa juu ikiwa tayari imesambaratishwa na hakuna kilichokuwa salama kati ya vilivyokuwa viko ndani ya gari hadi nje ya gari, ikiwa juu hadi inatua chini, ilikuwa inawaka moto tu. RPG-7 ilifanya kazi ambayo wao walikuwa wakitafuta jibu nini ambacho kimewakuta wenzao huko walipo. Wakiwa wamepaki mahali ambapo wao waliona kwamba ni salama, wakiwa wametega kama walivyokuwa naamini wenyewe kwamba wametega, uzembe mtupu. Kumbe wao wakiwa wametega na wao pia walikuwa wametegwa, tena mtego ambao ulikuwa umeandaliwa vizuri sana na hawa jamaa ambao kwa sasa wanaona kwamba ni maadui zao wakuu, wakiwa hawajui vizuri zaidi ya kusema kwamba ni Wamarekani. Pigo kwa The Lady Jaguari ndani ya ngome ambayo inaitwa ngome ya pande mbili hasimu ambazo ziliamua kuingia mkataba wa kuondoa uhasama kati yao, kila genge lifanye kazi zake bila kuingilia kazi za wengine. Mambo yalikuwa hivi. Boni akiwa kapiga simu alianza kuongea hivyo baada ya upande wa pili kupokea. Ray, usiniambie kwamba bado hujawafagia? Akajibu upande wa pili. Toka lini nimewahi kukosea? Mtego umeenda kama tulivyokuwa tumetarajia. Washenzi hawa mpaka waione Nuevo Laredo chungu, mpaka wahamishie nguvu yao yote hapa. Mavic na wenzake wakaingia kiulaini kabisa kambini mwao, tuchukue watu wetu kilaini sana. Mbwa wa haramu kabisa hawa, alijibu Boni akijiweka kura yake vizuri mahala alipo. Mtaa huu alipo kwa sasa hivi uligeuka kuwa ni mtaa wa watu kujaa kulizunguka gari ambalo lilikuwa linawaka moto. Kila aliye ndani ya gari alionekana amechakaa kweli kweli. Mimi pia tayari washaenda kuzimu. Waelekeze hao akina Fraser, tukutane maskani kwa kikao cha haraka sana, jinsi gani tutajiandaa kwa majibu kutoka kwa wajinga. Alikuwa ameongea alikuwa anaitwa Boni na mwenzie ambaye tushatambua kwamba alikuwa anaitwa Ray. Sawa. Ndio nachukua pikipiki hapa. Wao wapo kwenye maegesho ya mini supermarket. Tulikuwa tumepeleka wakapaki wakati tulikuwa tunaunda mchongo kama kawaida. Ise plani ilikuwa fantastic sana yese. Wamenasa kilaini sana. Haraka Guadalupe Street, msichelewe. Akaongea tena Boni na watu wote wakawa wamekata simu zao. 10 Special Assassins, waite wauaji 10 maalum. Kundi la vijana mchanganyiko 10 kukiwa na wanaume 6 na wanawake 4. Vijana hawa wauaji wa kukodishwa wakiwa wanapatikana viunga vya jiji la Denver, mji mkuu na mkubwa wa jimbo la kitawala la Colorado, moja kati ya majimbo yaliyoungana kuunda muunganiko wa nchi kubwa ya Marekani. Kundi lililoanzishwa miaka 10 iliyopita na vijana wa mji huu wa Denver walikuwa wametoka shiriki vita ya pili ya Iraq na Marekani iliyokuwa na mshirika mwenza Uingereza, vilivyokuwa vimeanza kulindima kati ya mwezi Machi Aprili mwaka 2003 taratibu, kisha kushika kasi mpaka pale washirika wenza walipoona wametimiza mengi kati waliokuwa wameyapanga kwa taifa hili la mafuta lililokuwa liko chini ya kiongozi wao Rais Saddam Hussein. Wakiwa katika kikosi cha wadunguaji waliokuwa wamepitia mafunzo yao kwa pamoja katika kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Fort Benning kilichopo Columbia, Georgia, na baada tu ya wao wakaangukia mwaka ambao Marekani ilikuwa imeanza fukuto la mgogoro uliokuwa unakuja kuzusha vita kubwa sana ya Ghuba ya Uajemi awamu ya pili. Hawakuwa na njia ya kukwepa, maana si tu kwenda kuonekana makwao kusalimia na kupeleka taarifa kwamba amemaliza mafunzo salama. Wao walipandishwa ndege kwenda kwenye manuali za kivita zilizokuwa zimepiga kambi karibu na Ghuba ya Uajemi.
Vita ilivyochanganya vijana walipiga kazi kama timu kwa ufasaha, na kama ujuavyo siri kuu ya jeshi, ukiwa kikosi cha udunguaji, wewe mwanajeshi mdunguaji, kuna asilimia nyingi sana kwenda na kurudi vitani, kwa sababu wadunguaji wengi wanasogea eneo la vita huku wakiwa wako sehemu zile za kujificha kwa ajili ya kulinda wenzao wanaokwenda mstari wa mbele. Kazi yao maalumu ni kuwalinda tu wenzao kwa kutokea mbali wakitumia viona mbali darubini, pia kuwapa taarifa waendapo kwamba kuna nini na nini. Timu hii yote katika awamu ya kwanza ya watu waliorudi Marekani kutoka vitani wakiwa wamekamilisha kwa asilimia za kutosha kazi waliokuwa waliendea, na pia walikuwa wamerudishwa ikiwa ni ombi maalum la wazazi na walezi wao kutaka kuwaona watoto wao, maana Iraki tu walikuwa wamehudumu huko kwa miaka 3. Vijana kwa yale waliokuwa wameona huko Iraki walikubaliana lazima kwa mbinu zote waache jeshi, wawe raia wa kawaida tu, na katika hili walifanikiwa kwa visingizio mbalimbali kuhusu mifumo mbalimbali ya kibinadamu, wakisema kwa kila mmoja amepatwa na kasoro fulani hivi katika mfumo wake fulani na anahisi hawezi kuendelea na jeshi. Baada ya kuacha jeshi walihangaika na mambo mengine, kila mmoja akifanya lake, hadi pale siku moja mwenzao mmoja alipowashauri waunde kundi la kukodishwa, kundi litakalofanya kazi za kukodishwa katika mambo ya kisiasa, mauaji, hata kuteka kwa ofa maalum ya pesa kutoka kwa watu binafsi na hata serikali mbalimbali hapa duniani ambazo nazo pia huamua kumuondoa fulani bila kuonekanika wao wameshiriki. Basi kundi hili la siri lilifanya kazi hiyo likiwa limejipa jina la 10 Special Assassins, wakimaanisha kuwa wao ni wauaji 10 maalum. Kwa muda mfupi walipata sifa zilizotapakaa ndani ya Marekani, hasa kwa matajiri waliokuwa wakihitaji kufanyiwa kazi baada ya kuona maslahi yao yameingiliwa na mtu, watu au kikundi fulani. Sifa zao zilikuwa zimezagaa na kutapakaa, mwisho zikavuka mipaka na kupata nafasi ya kufanya kazi na serikali kadha wa kazi za Ulaya na hata bara la Asia, wakikodiwa kufanya mengi ya siri na kisha kujiondokea wakiwa wameacha sintofahamu kwa watu wasiohusika. Ndivyo tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9, unaambiwa The Red Jaguar the Monster ndani ya Nuevo Laredo, jiji lililopo jimbo la Tamaulipas. Hali ilikuwa ya sintofahamu baada ya siku kadhaa mabinti watano warembo wanaosifika katika genge hili kwa kazi ya kupitisha mizigo ya mihadarati walikuwa wameporwa mizigo yao na watu waliosemekana wametoka Marekani. Hivyo haraka kiongozi wa TRJ alitoa amri wasakwe waliokuwa wamehusika na uporaji huo bila kujua ni akina nani waliokuwa wamewapora wanawake wale. Tukaona ufuatiliaji na umakini ukianza katika kuwafuatilia watu wale na kupelekea silaha aina ya RPG kutumika kuwaondoa duniani watu wa TRJ. Je, ni akina nani waliofanya matukio haya mawili makubwa wakitumia usafiri, na tukiwa tumesoma majina yao kwamba mmoja alikuwa anaitwa Bon na mwingine alikuwa anaitwa Ray. The 10 Special Assassins nao pia wameingia na tumeisoma historia yao kwa uzuri kabisa. Je, ni nani hawa mpaka wasogee katika kurasa zetu? Majibu yote haya yanapatikana ndani ya simulizi Jino kwa Jino. Bado tupo katika sehemu ya 9, ndo kwanza tunaianza msikilizaji, kama kutulia na mengi sana ya kukujuza ndani ya simulizi ya Jino kwa Jino. Ndani ya S-Mix hapo na unaipata mpaka mwisho. Msimu wa pili unapatikana pale vizuri kabisa. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata S-Mix app, tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp. Ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Burudani acha iendelee. 10 Special Assassins TSA, wauaji 10 maalum. Mr. Marcus Daniel TR, Marekani mwenye asili ya Afrika, ni kingpin wa genge la siri la If You Want lililo na maskani yake katika jiji la Carson City, jiji lililo katika jimbo linalojitawala la Nevada, huku jiji kuu na jiji kubwa zaidi la jimbo ambalo ni miongoni mwa majimbo muunganiko yanayounda nchi kubwa ya Marekani ni jiji maarufu lenye sifa zake, jiji la Las Vegas, jiji la mastaa kibao wanaoishi Marekani. Genge la If You Want ni genge linalojihusisha na ulanguzi wa mihadarati aina zote katika maeneo yote ya jimbo hili la Nevada, huku likihusika sana na jamii ya watu weusi katika mfumo wake wa kibiashara zao haramu. Miezi miwili kabla, vijana 10 wa genge hili walikuwa wameenda mpaka wa Marekani na Mexico, eneo la mto Colorado, mto uliopo katika bonde kubwa la Grand Canyon, ni mto ulio Marekani na Mexico.
Ukianza katika nchi ya Mexico katika chanzo cha ziwa la Puerto Pasi Lake, ziwa lililopo nchini Mexico, na kisha kumalizia katika guba ya California. Wahuni hawa wa If You Want walifika hapa kwa kazi maalum ya kupokea mzigo wa dawa za kulevya aina ya white cocaine kutoka kwa genge la Los Zetas. Lakini wakati wakiwa katika makabidhiano, ndio kilikuwa ni kipindi ambacho vita kati ya magenge yaliyokuwa ni yanahasimiana katika hali ya juu sana, kwa genge kuona lenyewe ndilo linalostahili kufanya biashara za ulanguzi katika maeneo ya mipaka yote ya Marekani na Mexico. Wazee wa kazi RTJ walivamia na zikamwagwa njuga ni risasi za kumwaga. Dakika 10 mbele, si watu 15 wa Los Zetas wala watu 10 wa If You Want waliokuwa hai. Kila mmoja alilishwa risasi za mwili za kutosha na wote wakaaga dunia. TRJ walichukua pesa zilizokuwa zimeletwa na niggas kutoka Marekani na pia wakawa wamechukua mzigo wa white cocaine Oasis gramu 1500. Kipimo kikubwa sana ambacho walitia hasara kubwa sana upande wa makundi haya makubwa toka nje ya Mexico na jingine lile walilokuwa na uhasama kweli kweli. Los Zetas walipoulizwa na Mr. Marcus wakatoa taarifa waliofanya uhuni ule ni watu wa TRJ. Ndipo Mr. Marcus hasira zake akatuma watu wake 20 kuingia Mexico kwa dhumuni tu kuu kusudiwa ni kuhakikisha kwamba anamuua kiongozi wa genge la TRJ. Lakini vijana 20 wale wakiwa ndio kwanza wameingia tu katika mji waliokuwa wameambiwa ndo haswa bwana mkubwa Brigedia Feka waga anapatikana, wakashtukiwa wakiwa hapo kwenye kikao cha kujipanga wanafanya nini katika kazi iliyokuwa imewapeleka jimbo la Guerrero katika moja ya nyumba walivyokuwa wamepanga kwa muda mfupi. TRJ wakiwa na kikosi kilichoongozwa na Koplo Savateri Santos waliwavamia na kuwapiga kwa kuwashambulia na mabomu ya kivita, wakisambaratisha kabisa nyumba yote. Hapo taarifa zikamfikia mkubwa wa If You Want Mr. Marcus, ambaye haraka akaamua kubadili gia kwa kuwa genge lake lilikuwa likijulikana ni la watu wa jamii ya watu weusi. Akaonelea atafute kikundi cha kukodi cha wazungu tupu, ndipo akili yake ikaangukia kwa 10 Special Assassins, wauaji 10 maalumu, ambao wao baada ya kupewa kazi maalum ya kumuua Brigedia Feka waliona kwanza watume wasichana wao wawili kati ya wasichana wanne walio katika kundi lao, wakiongozwa na mwanaume mmoja aitwaye Taylor Borvasi, mdunguaji wa zamani wa jeshi la Marekani aliyehudumu katika jeshi la Marekani kwa kiwango sawa na wadunguaji wenzake waliokuwa wameunda genge la 10 Special Assassins TSA, akiongozana na wanawake walio ndani ya kundi hilo ambao nao walikuwa nao bega kwa bega kutoka wakiwa jeshini mpaka wakati huu. Jamaa hawa nao pamoja na ujanja wote na ujuzi wote waliokuwa nao, huku pia wakiwa na sifa lukuki, na waliingia katika mikono ya TRJ na kusababisha Los Zetas kuingiwa na uoga mkubwa sana waliposikia taarifa toka Guerrero kwamba watu wa kukodishwa waliokodishwa na If You Want kwenda Guerrero kuhakikisha kwamba wanamdungua Brigedia Feka wamekamatwa. If You Want wakapewa taarifa na Los Zetas kwamba mabinti wawili na mwanaume mmoja wametiwa mikononi na TRJ. Taarifa ile ikatumwa kwa kiongozi wa 10 Special Assassins ambao tayari walikuwa na taarifa kutokana na wale wanawake wawili na yule mwanaume. Kila mmoja alikuwa na chip maalum iliyokuwa imewekwa katika kila tako la kila mmoja wao, microchip ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa plastiki, na hivyo mashine za kusachi zinazosensa kupitia jamii ya sindano na chuma ilikuwa inazunguka na kukuta kavu, mwili hauna microchip. Hivyo ilifika wakati wao wakiwa wanajiandaa kwenda kikazi katika nchi ya Mexico, huku Mexico kukiwa na kikao kilichokuwa kinasimamiwa na watu maarufu walio ndani ya serikali ambao wana maslahi na magenge haya, na hata wasiokuwa ndani ya serikali lakini nao pia walikuwa na maslahi na magenge yanayokuwa yanajihusisha na mihadarati, hasa yanayoongozwa na mabosi wakubwa. Kikao kilichokuwa kimeleta manufaa wa mkataba wa amani baina ya Los Zetas na The Red Jaguar. Mkakati wa kwanza wa kundi la 10 Special Assassins TSA ulikuwa ni kuwaokoa kwanza ndugu zao ambao mitambo yao ilionyesha wapo eneo la milima ya Tajumulco, mkoa wa San Marcos, nchi ya Guatemala. Safari yao ikawapeleka hadi maeneo hayo, na ndipo wakawa wamekutana na ngome kubwa ambayo hawakuitarajia, ngome ya genge la TRJ. Kwa kweli Teni Special Asasi TSA wakaogopa, akarudi Marekani, kisha kiongozi wao akaenda kwa Mr. Marcus na kumwomba awape muda wajipange, naona ni vipi na wapi watafanya kazi hiyo husika, na pia wakisema kuacha TRJ wajisahau itawafanya wakasahau kama kuna jino walikuwa wameng'oa kipindi fulani, na wao wanatakiwa kurudisha jino hilo kwa staili ya jino kwa jino, yani uking'oa jino tunang'oa jino. Ilipokuwa imepisha mwaka mmoja na miezi miwili, wakiwa wamesajili watu wengine watatu walioacha jeshi kama wao na kufanya idadi yao kuwa ya watu 10 kama ilivyokuwa mwaka mmoja na miezi mitatu iliyopita, walirudi ndani ya Mexico na ndipo wameianza kazi rasmi ya kulipiza kisasi na hata kuwaokoa ndugu zao. Wao ndio waliokuwa wamepora mzigo kutoka kwa wanawake wa genge la TRJ, huku wakiwaacha huru wanawake wale waondoke zao tu kwa dhumuni wakatoe taarifa kuwa wameporwa na kuvamiwa. Na kweli ujumbe wao ulifika, na mara moja kiongozi wa TRJ kanda ya mpaka wa Mexico na Marekani alishtuka, lakini ili asionekanike mzembe kwa Feka na viongozi wenzake wengine, akaamua kuwa atashughulikia swala hilo yeye mwenyewe, na ndipo akaanza msako wakiwa wamekalili namba za gari walizopewa taarifa na wanawake wao kwamba walikuwa wamepola, walikuwa wakitumia gari hiyo. Mtego walikuwa wametegewa uliwanasa ukawapeleka kupoteza watu wa kazi 10 na gari 2 wanazotumia katika misheni zao. Unaona bana. 10 Special Assassins TSA ndani ya kazi wapo Mexico kufanya kitu ambacho walikipa subira ya mwaka mmoja na miezi mitatu, wakiwaacha TRJ wasahau kama waliwahi kufanya jambo ambalo watu walijutia ama vipi. Walijikusanya katika magereza yao wakiwashikilia na kuwatesa raia wa Marekani wanaounda kikosi kazi cha TSA. Soledad di Makiel Petatlani Guerrero. Moto wa maneno ulikuwa ukifoka toka kwenye kinywa cha brigedia wa zamani wa jeshi la Mexico, Brigedia Fernandez Carlos Conrado Feka. Matusi yote ya Kimexico yalikuwa yakimtoka bila kuacha lolote, bila kujali anawatukana kama wapo hapa alipo au hawapo. Kona zote ambazo zipo kwenye ukumbi waliokuwa wameitisha kikao zilizokuwa zikifikiwa na yeye tu, alikuwa amejawa na ghadhabu iliyokuwa imejidhihiri dhahiri kabisa shaili machoni mwa kila mmoja aliyekuwa pale. Alifoka, alinyamaza, akatingisha kichwa kwa masikitiko, akasikitika yaliyokuwa yametokea ambayo yalikuwa yamewafanya kwa sasa wawe hapa kwenye kasili ambalo kwao wao wanaoruhusiwa kufika hapa walikuwa wakiliita Secreto Potencia Rafeka Paricio. Kwamba kasili la bwana huyo Feka. Kazi hii inawasumbulia wapi Morintes? Nimechoka kufoka. Mnafikiri nikiendelea kufoka huku ninyi nyote mkiwa mmekaa kimya kuna faida? Aliwaswalika swali huku macho yake mekundu ya kung'aa yakiwa anaangalia kana kwamba anawatisha wamuogope, kumbe ni hasira tu alizokuwa nazo bwana mkubwa, na bado hakuna aliyekuwa amejibu. Wote walibaki kimya tu kwenye viti vyao, na hata Mr. Guti hakuweza kusema chochote kile katika wakati huu, alibaki akiwa anaangalia tu watu wengine waliokuwa hapo katika bodi kuu. Nataka maelezo ya kina. Iweje tupoteze nguvu kazi na mali zetu kwa urahisi kwa watu ambao kwetu sisi tunaweza cheza nao tu kirahisi kabisa kwa sababu wameingia nchini mwetu? Sergeant Lara, tafadhali mlete habari. Tupo hapa kujadili tunachoweza kufanya kudhibiti kupotea kwa watu wetu na mali zetu. Akaongea tena Brigedia Feka, kisha akawa amepiga hatua kilipo kiti chake akakaa, huku akiwa anajifuta jasho kwa kitambaa cha jasho leso. Angeli akiongoza kikosi cha Domani Duo waliokuwa wameporwa mzigo wa white cocaine eneo ambalo ni karibu kabisa na Bridge Covent Street, kona ya kwanza tu pale walikuta gari aina ya Nissan Land Cruiser ya rangi ya kijani nyeupe imepaki, na hapo ndipo wao wakati wakiwa wanapita wakiwa hapo kwenye gari yao walijikuta wakiwa wanashambuliwa kwa risasi katika matairi ya gari yao, hivyo gari yao ikasereleka kuenda kando ya barabara, na kabla hawajajihami akatokea mtu mbele yao akiwa na silaha aina ya RPG, kisha akawaamrisha washuke wote ndani ya gari, la sivyo anawalipuka kwa RPG. Ikabidi Angel na wenzake washuke. Muda ulikuwa sana usiku, nilikuwa nimeagiza waelekee hapo. Kuna matajiri wawili wa Kiarabu kutoka Canada walikuwa wamefika kwa ajili ya biashara, akajibu sergeant wa zamani wa jeshi la Mexico.
Mnawaamini hao matajiri toka Canada? Akauliza Mr. Guti baada ya muda wote kuwa kimya akisikiliza bosi mwandamizi akiongea. Mara mbili tunafanya nao biashara na kama ujuavyo hili jambo ni mara ya kwanza linatokea toka tuingie mkataba wa amani na Zedi. Na ndio maana sikuomba msaada huku makao makuu. Nilikuwa nataka nidhibiti hali sisi kama sisi wa ukanda mpakani. Akajibu Lara. Mna hakika watu hao wanatokea Marekani? Akauliza Brigadier Feka. Si uhakika sana, lakini kwa maelekezo ya Angel Ortiz ni hivyo, kwa sababu walisikia lugha yao na lafuzi yao ni watu watokao Marekani. Kwa ilivyo basi wanaweza wakawa wameijua ngome yetu ndogo iliyoko pale Nuevo Laredo na wakatutia hasara. Sasa naomba nitoe maelekezo ambayo yafanyiwe kazi mara moja. Aliongea Feka kisha akaachia mate alionyeshe koo lake alafu akaendelea. Koplo Maxwell Zuantejo na SS Morintesi Quadrado mwelekeo huko Nuevo Laredo leo leo hii usiku huu bila hata kuchelewa, ukafanyike msako mkali wa kundi hili, na kama mtafanikiwa kuweza kuwakamata itakuwa ni bora zaidi, ili tujue adui yetu ni wao wenyewe au kuna mtu ambaye amewatuma kufanya wanachokifanya, kana kwamba hawaijui TRJ. Mtaongozana na vikosi vyenu mtakavyokuwa mmetembea navyo. Nachotaka baada ya siku 2 au 3 nisikie mmemaliza kazi hii. Yalikuwa ni maelekezo toka kwa bwana mkubwa Kingpin wa genge la TRJ, ambayo uwaga yakitoka hakunaga mjadala zaidi. Mr. Good, naomba usiondoke. Kuna jambo naomba tuongee kidogo sisi wawili tu. Akameomba Feka akimwomba kiongozi mwenzake katika ngazi za juu katika genge hili, mtu wa pili katika hisa za genge. Walinuka pale kisha wakapanda ngazi zilizokuwa zinawapeleka kwenye baraza ya juu ya kasri hii, ili wakiwaacha walinzi wao wakiwa wako chini kule kwenye ukumbi wa mkutano. Ndio Brigadier alete habari. Akaanzisha Mr. Guti baada ya kuweka viko vyake kwenye kuta kingo ya baraza. Unaonaje juu ya hili mzee mwenzangu? Akaanza kwa swali Feka. Lipi mkuu? Mchezo unaotokea huko Nuevo Laredo. Uhisi kwamba ni mchezo wa ndugu zetu tunazungukana tu ili kupata zaidi? Kivipi? Mimi sifikiri kabisa ili Feka. Nafikiri kuna ukweli katika maelekezo yao. Tunaweza nasi tukaweka wapelelezi wetu asili pale wakapeleleza haya yaliyoko nyuma ya pazia. Ashetani wa mawazo mabaya naomba apite mbali. Nimetoka mbali sana na la. Mara ya kwanza wakati wanafika hapa na kuomba kikao na bodi kuu wote nilikuwa nimeshangaa sana, lakini nilipokuwa na kupigia simu yako kuomba kwamba mfike hapa, simu nyingine ninayoitumia kuongea na maafisa wa DTO walio huko Nuevo Laredo ilikuwa imeita, ndipo nikawa nimekata yako pesa sana kupokea. Nikapewa taarifa ya mauaji yaliyokuwa yametokea huko, hivyo nikawa nishajua Lara amekuja na nini. Akatoa maelekezo fake. Hivyo nakumbuka wale Marekani wawili wa kike na mmoja wa kiume tulikuwa tumewateka hadi leo hii tunawashikilia huko Tajumuliko. Akauliza Guti huko akiwa na kaziana macho mabosi hao. Ndio nawakumbuka. Kule sasa kwa maelezo ya Savaltel kuna wafungwa toka Marekani 7 na wengine kama 20. Vipi, unahisi kwamba kuna kitu na haya yanayotokea? Nahisi hilo, maana ni mwaka na sasa hivi toka tuwaweke kule na mpaka leo hii hawajasema kama walikuwa wametumwa na nani kuja kufuatilia wewe na hata genge zima pia. Wale watakuwa ni majasusi wa DEA. Ila hawa wazungu ambao wanaonekana kwamba wameanza uchokozi huko Nuevo Laredo, nafikiri kwamba ni kati ya yale magenge kama lile genge la If You Want lililokuwa limetaka kujitutumua kupambana na sisi na tukazima chokochoko zao. Mimi naomba mwambie Savateli akafanya nao mahojiano watu wale wa kule Tajumuliko. Kuna jambo nahisi kabisa wameficha wale, ingawa wao wanasema kwamba walikuwa wanataka kupata fedha kwetu. Sawa sawa, ila pia nahitaji nimtaarifu Koplo Mariana Caro Funtes, naye pia awepo kwenye kuwahoji wale wanawake, kwa kuwa ndio watu pekee ambao naamini kabisa tukiwaahidi jambo zuri kwao watakubali kusema ukweli wao kwa ujumla. Wamechoka sana kuwa kule jehanamu. Sawa, tufanye hivyo. Bado kuna fuka moshi sana ese. Moto bado haujaanza kuwaka na lazima tuzime kila kitu kikiwa katika moshi kabla hujawaka moto. Adui zetu wanatutia hasara na bado wanaona kabisa kwamba waridhiki. Hiki kitakuwa ni kisasi tu ndugu yangu. Ni haya tu mkuu ambaye nilikuwa nataka nisikie kwa wewe binafsi. Unahisi kwamba nini katika mambo haya, kama ujuavyo katika biashara yetu ya ulanguzi wa mihadarati, hadi jinsi ilivyo watu wanatamaa sana na wengi hawaridhiki na kitu unachokuwa unampa. Anaweza taka hata apate zaidi na zaidi.
Sawa Feka, acha basi mimi niwahi kwangu. Sawa, usiku kwa makini sana na RPG. Maana wananitisha sana hao wahuni waoga wanaotumia RPG hao. Mr. Guti alishtuka sana kusikia neno RPG toka kwa Feka. Akamtizama kwa haraka kisha kama ametizama eneo la nje alikuwa analiona tokea pale baraza kuu walipokuwepo. Basi nitalala papa na watu wangu. Uzuri mke sina, nina kimada tu hana sauti kwangu. Umeniambia jambo la maana sana, si wajinga sana wanaua kwa kuvizia tu kama watu wanaojifunza kuua bana. Ni vizuri ukalala hapa. Asubuhi utaondoka tu kutokea hapa. Feka alilidhia ombi lake lililokuwa limekubaliwa na rafiki yake. Waliomba waletewe vinywaji na nyama toka kwa wahudumu wa kasri, vyote vikaletwa haraka na wao wakawa wameanza kushambulia taratibu huku wakiongea mipango yao mbalimbali. Umeona msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 9 bado ni mwaka mmoja na miezi mitatu ya uvumilivu wa kisasi cha jino kwa jino. Imewafanya kikundi chenye kikosi hatari cha Ten Special Assassins TSA kurudi Mexico kwa ajili ya kuwaokoa watu wao toka mikononi mwa The Lady Jaguar TRJ The Monster. Je, watafanikiwa kuwaokoa wenzao? Na je, ilikuwaje jasusi wa DEA Sergeant Johnson Greg Rautolaye Jogre kuingia katika mikono ya watu wanaomshikilia? Baki na mimi na uwe mvumilivu tu na makini. Majibu yanakaribia sana msikilizaji. Tupo sehemu ya 9, tunaendelea na burudani yetu. Jino kwa Jino ndo simulizi ambayo unaendelea kuisikiliza kutoka hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata burudani na taarifa ya simulizi nyingi mpya kutoka hapa Simulizi Mix, wakati ndani ya SMix hapo ukizipata ki VIP bila kusubiri. Sasa tupo ndani ya Guadalupe Street, Nuevo Laredo. Sebule moja ya futi 10 kwa 12 ikiwa imewakaliza katika zulia lililokuwa limetandikwa chini wanaume wanne na wanawake wawili. Nyumba iliyopo mtaa huu wenye jina la Guadalupe. Wanaume hawa wa kizungu toka nchi ya Marekani ndio wanaunda kundi la Ten Special Assassins. Nyumba hii walikuwa wamekodisha nyumba yote wakikaa wao peke yao tu, kwa kuwa ni moja kati ya nyumba zilizopo mtaa huu wa Guadalupe ambazo zilikuwa zimepangishwa kwa mtu anayehitaji kupanga na panga. Haina tatizo, analipia tu kwa wahusika wenye nyumba hizi zilizokuwa zimejipanga mtaa huu zikiwa katika muundo wa apartment. Mambo yameenda vile tulivyokuwa tunataka. Taharuki imekuwa kubwa sana. Wakati nakuja huku nimetumia message na Carlos Morza wa Roszetas kwamba kapigiwa simu na ndugu yake aliyeko TRJ kwamba viongozi wao wakuu katika bodi yao wametoka kufanya kikao juu ya hali iliyowakumba. Sasa ndio watajua kwamba jino kwa jino inauma sana. Alianza kuongea mwanaume wa kizungu aliyekuwa ameenda juu na mwili wake mkavu, lakini misuli ilionekanika katika mikono yake na sehemu zingine. Ukiwa ni mtu wa kazi lazima utambue unayemuona mbele yako, hata kwa kumuibia tu kwa chati ni mtu wa kazi haswa. Nywele zake za rangi ya blonde zilizokuwa zimefungwa nyuma kama fungu la mchicha na ndevu chache zilizokuwa zimesambaa kuanzia mashavuni kama uchafu wa sumaku hazikumfanya awe karaha, bali zilimfanya apendeze vizuri tu. Anaitwa Boniface W Montelil. Wenyewe walikuwa wanapenda kumkatiza kwa kumuita Boni. Ndiye mpanga mipango mkuu wa kundi hili la Ten Special Assassins, wauaji 10 maalum, wakiwa na imani kwamba wao ni watu maalum walioletwa duniani kwa kazi maalum ya kuua na si kingine. Lazima wachanganyikiwe kunguni hawa. Eti wanajiita wanyama. Na sijui kwa nini tulikuwa tumechukua muda mrefu kufika hapa kuja kuwaokoa watu wetu. Mimi sifikiri kwa ujuzi wetu ilikuwa inafaa kuweza kusubiri mpaka eti wasahau kama walitufanyia ubaya. Akaongea mwingine ambaye yeye hakuwa na nywele za blonde, ingawa naye pia alikuwa ni mwanaume wa kizungu. Na waita wanaume kwa sababu walishaondoka kwenye ujana. Huyu anaitwa Rayson Braille, pia kundini na hata rafiki zake wengine humuita Ray. Subira jambo la heri. Sote hapa sisi ni wanajeshi na jeshini tulifunzwa uvumilivu tunapokuwa tupo kazini, na hili tulilolifanya ni moja kati ya uvumilivu. Kuna njia nyingine ambayo nimeipokea hapa kama ushauri kutoka kwa Carlos Morza.
Anasema kwamba tunaweza kutumia mbinu ya kuwateka watu wawili au watatu walio karibu na Brigedia Feka, kisha tukamuomba mabadilishano na watu wetu anawashikilia. Nimeona nilete kwenu kama inawezekana tukabadili angani. Akatumia busara aliyokuwa nayo kuomba Ray apunguze munkari, maana siku zote yeye alikuwa akitaka wafike hapa Mexico kutafuta wenzao wanashikiliwa wapi, ukizingatia mmoja kati ya waliokuwa wanashikiliwa mateka ni mpenzi wake. Ila mara zote alizotaka hata aje mwenyewe tu peke yake Mexico, wenzake walikuwa na msii kwamba awe na subira na mpenzi atampata tu. Pia Boni alifikisha ombi baada ya kupokea wazo kutoka kwa mtu aliyekuwa amemtaja kwamba anaitwa Karosi Morza wa genge la Rosizetas. Wazo zuri sana. Muhimu kwetu ni kuwapata watu wetu, kwa sababu kwa kweli hata sidhani kama walitarajia sisi tutakaa kimya kwa muda wote huu. Na kwa mawazo ya kijeshi walionayo wao hapo katika kile ambacho sisi tulikuwa tumekipanga, kwa sababu si kawaida yetu toka tuanzishe kundi letu kwamba tufanye subira, tena subira iliyo ndefu sana kama subira hii ya kina Rosa kushikiliwa mateka, na sisi tukawa tumekubaliana kwamba tuvute subira. Na ukweli mara zote mimi nilikuwa nawaambia kwamba tuna alama kubwa sana toka wao wenzetu. Mawazo walionayo ni kwamba tulijaribu kuwaokoa na sote tukawa tumekutwa na umauti, hivyo wamekata tamaa kabisa. Ray akawa ameongea katika hali ya kila mmoja kuchangia alichokuona kwamba ni sahihi kwa wakati huu. Sote sisi ni mashujaa na wenzetu nao pia ni mashujaa. Natambua Ray ndugu yangu, huba ulilonalo ndilo ambalo linalokusukuma kutulazimisha kwamba tuchukue maamuzi haraka, lakini kama utakumbuka miezi mitano iliyopita majasusi wawili wa DEA walikutwa na jambo ambalo hata serikali yetu ilipigwa butwa tena ndani ya mpaka wetu, na ikisemekana kwamba ni watu wa Brigedia Feka. DEA haina watu walio wahovyo, watu walio DEA ni watu makini sana, lakini TRJ inawatetemesha sana. Na kwa habari za chini chini tu, watu wa DEA wameliweka genge la TRJ katika magenge ya hatari zaidi ulimwenguni, na huku Feka akiweka katika watu wanaosakwa haswa kwa ajili ya mambo mengi aliyowafanyia DEA na hata DTO pia hapa Mexico. Jerei, hatukwenda wote hadi Tajumliko? Akaelezea kirefu Boni na kumalizia kwa swali alikuwa amemuuliza Ray. Tulikwenda sote, ni wingi wa walinzi wa pale ndio ambao ulitufanya mpaka tugeuze kurudi Colorado. Tukasema kwamba tujipange na ikiwezekana turudi na silaha za kivita kabisa, maana wenzetu ni kama jeshi dogo. Akajibu Ray huku anajiweka vizuri kwenye sofa la mtu mmoja aliyekuwa amekaa. Turudi tukavumilia mwaka mmoja tukiwa tumeongeza wenzetu wengine ambao walikuwa wameamua kuacha jeshi. Tunashukuru wako vizuri na mambo yanaenda vizuri kabisa, na tumekuja huku tukiwa na mbinu za kuanzisha uchokozi utakaokuwa umewafanya wasijue lengo liko wapi. Tulikuwa tunataka kuwe na mvutano kwanza, tuwashambulie watu wao wanaokuwa wanawatumia kwenye biashara. Tulitaka tupige maslahi yao yaliyoko mijini ili wao waelekeze nguvu zao hapa. Hakuna asiyejua juu ya huu mpango na tayari tulikuwa tumeanza kufanyia kazi, ingawa naamini pia tutakuwa tumemuingiza matatizoni Fanuel na MPD yake. Walitaka wajue sini ya kina nani kutoka kwa wao MPD. Ningependa sote pamoja tuamue jambo ambalo litarahisisha kumaliza kazi hii ambayo kiukweli naomba niwaambie tu, kila tutakavyokuwa tunachelewa kuitimiza ndio ugumu na kuharibika kwa kazi kutakavyokuwa kunazidi kuongezeka kwetu na kupelekea hatari tusiyotarajia. Kama mjuavyo, kufanya kazi kama hii hapa katika nchi ya Mexico ni hatari sana. Hata kama si ni watu wa hatari, tulikuwa tumezoea hatari zote zile. Maelezo marefu ya Boni yaliishia hapa ili aweze kuwapa nafasi na wenzake waweze kuongea, kwa kuwa ni kawaida yao kuheshimu na kusikiliza wazo la kila mtu. Upande wangu mimi ningependa tulifanyie kazi wazo la kuteka watu wa karibu wa Feka, ingawa kumpata yeye mwenyewe kungeleta tija zaidi, lakini pia kuwapata watu wake pia ni vizuri zaidi. Mwanadada ambaye laiti kama ungelikuwa umebahatika kukutana naye siku angalau moja tu, basi ungeweza kuzania pengine ni mwanaume kwa jinsi alivyo. Alikuwa na vigimbi vya mkono na mwili ulikuwa umejazia kama wacheza mieleka wa kike, na hata sura yake pia ilikuwa ni sura iliyokwenda sana kwenye sura za wanaume wa shoka. Na hii yote ni kutokana na mazoezi magumu ambayo alikuwa anayafanya bila kujali jinsia yake wala hata kuharibu muonekano wake wa kike. Anaitwa Suzanne Michael aka Suzy M. Safi. Vipi Jeni, wewe umependekezaje? Unapenda tuendelee na wazo la mbinu yetu ya kwanza au twende kwenye wazo geni kutoka kwa mtu asiye kati yetu? Akauliza Boni akimuuliza mwanaume mwingine aliyekuwa katika kundi hili ambaye kwa hapa alikuwa amekaa sofa lililokuwa lipo karibu na sofa lilokuwa amekaa Boni. Wazo la pili linarahisisha zaidi.
Hii mbinu ndio inasemekana ndio alikuwa ameitumia Feka kuweza kupata mali zake kwa kingpin wa MPD. Hivyo itakuwa ni jino kwa jino, alichokifanya ndicho ambacho anachofanyiwa. Hivyo wazo langu kama vipi tuijue tu familia yake ilipo, kisha haraka sana tufanye utaratibu unaofanana na utaratibu aliokuwa ameutumia yeye. Akajibu Jean Claude Savo mwenye sifa zinazofanana na wenzake, maana walichokuwa wamefanya na kupitia wote walioko katika kundi hili ni aina moja ya mapito kote kote walikuwa wamepitia. Tulikuja na wazo la kisasi zaidi na hata kuhitaji kufanya kama onyo fulani hivi kwa TRJ. Lakini sasa tumeona jinsi ilivyo kuna ugumu fulani hivi kufanya kazi kama zetu hapa Mexico, kwa sababu adui zetu hawana alama ya nje, wana alama ya ndani, na tunataka tuwapige na kuangamiza pale watakapokuwa wamejitokeza kwenye mitego yetu kama tulivyokuwa tumefanya leo. Lakini magenge ya mihadarati hapa Mexico ni mengi, na ubaya wa jiwa watu wanaofanyia kazi Cutlass wa hapa wanafanana katika kujichora chora mitatu na hata katika hali ya kujiweka mionekano yao. Mwanadada Susan Michael akawa ametoa maelekezo. Ni kweli usemavyo Suzy. Si tuko tofauti na vikundi vingine vya mauaji. Sisi tuna mipaka na uadilifu wetu tulioko tumejiwekea. Hatuwezi kuwa watu wasiohusika na genge la TRJ. Tunatakiwa tumwage damu husika. Na sasa naomba niseme sote kwa pamoja, ni busara tukubaliane kupokea mawazo kutoka kwa mtu mwingine asiyekuwa ndani ya kundi letu. Na kwa nijuavyo, hii itakuwa ni mara ya kwanza kubadili maamuzi tukiwa tuko ndani ya mission, na pia tukipokea wazo la mtu aliye nje ya kundi. Boni akaongea kisha kama ameinuka kutoka kwenye sofa alilokuwa ameketi, akasogea lilipo friji, akamefungua mlango wa friji, kisha kama ameibuka na whisky ya baridi aina ya Martins, akagonga tarumbeta pale pale bila hata kusogea tena, tarumbeta la kuganda kimiminika kizama tu kinywani kwa mwendo mrefu kidogo. Basi nafikiri nguvu zetu ambazo tunatakiwa tuzifanye kwa sasa hivi ni upelelezi, na upelelezi huo naomba ufanywe na Suzy akishirikiana na Jane. Tena mkitoka kwa miguu, na kama utahitajika usafiri mtatumia usafiri wa jumuiya kwenda mnapokuwa mnapohitaji kwenda popote pale, huku mkitupa maelekezo wapi mlipo na inakuwaje na kila baada ya nusu saa. Upelelezi mtakaoenda kufanya ni kwanza kujua kama Feka na familia na iko wapi familia yake. Na kama mtashindwa kujua, pia kujua ni nani tukimchukua au kama sio akina nani, na kuwaweka sehemu yeye Feka atashtuka na kutupa tunachokuwa tunakitaka kwa mabadilishano. Sisi wengine naomba kila mmoja awe na subira pia. Tutawataarifu wenzetu walioko San Marcos watulie tu kabisa kwenye hoteli walioko wamefikia, tena wakae tu kama watalii. Tuache Suzy na Jini wafanye kazi hapa maalum. Boni akawa ametoa maelekezo ya mwisho, maelezo ya kufunga kikao. Baada ya siku mbili mbele, Puebla. Suzy alikuwa Boni amepokea simu aliyopigiwa akiwa katulia katika alichoweka katika ua wa vyumba alivyokuwa amepanga. Simu toka kwa Suzy M ilikuwa imeita. Napiga simu kutoka mji wa Puebla, upelelezi umetufikisha huku. Bwana mkubwa Brigedia Feka familia yake ameificha huku, na kwa taarifa za chini chini tulizozipata jana alikuwa amekuja kuitembelea familia yake. Akaanza kutoa taarifa hiyo baada ya kuanza mazungumzo yao, ikiwa hata salamu hakuitoa kwa kiongozi wao huyo. Aisee, mna uhakika na hicho mnachokisema? Akahoji Boni. Kabisa, yani mtu aliyetuambia tuje huku Puebla kuna jambo ambalo linaweza kutusaidia shida yetu ni jasusi wa Drug Trafficking Organization DTO. Kwa kweli kwanza tulikuwa tumetaka kujua kuna nini huku Puebla. Akametujibu kuna kitu ambacho tukifika Puebla tumuone dada mmoja hivi aitwaye Linares, ambaye ni mmoja kati ya wasichana makahaba wanaojiuza katika mji wa Puebla, na ndipo mimi na mwenzangu tukawa tumekuja. Tulipofika tukamtafuta na kumuona dada, tukawa tuliko tumeelekezwa, na ndio tukastajabu kusikia yeye ni mtoto wa mama ambaye ni mhudumu wa ndani wa mke wa Feka. Hapa tulipo tupo mtaa ulio karibu na nyumba ya ghorofa yenye floor and lotion mbili, nyumba ya bwana mkubwa Feka anayoificha familia yake iwe salama wakati yeye familia zawezekana zisumbua. Akametoa maelekezo Suzy M. Safi sana. Mmepata maelekezo yote au kuna kikwazo chochote kile cha kuwazuia kufanya yenu? Kikwazo hakipo kikubwa, sisi wawili tu tunaweza kufanya jambo hapana likakamilika vizuri kabisa tu kwa mujibu wa maelekezo ya Muza Pampuchi. Basi msikawie, fanyeni la kufanya hapo kisha mtatujulisha inakuwaje kuwaje, na sisi tunajiandaa hapa kuja huko Puebla. Msibakishe kitu, zoeni wote walio ndani ya nyumba hiyo, chochote kile cha tofauti mtatujuza haraka sana. Msifanye kosa Na pia mwambie Jini kama hamna uhakika wa kazi kwenda vizuri kwa uchache wenu basi mtusubiri tufike. Na uhakika hapa Nuevo Laredo haturudi tena. Sasa kiongozi, tutawajulisha kama tutaona kuna mkwamo wote ule wakati tunapokuwa tunaisogelea nyumba husika, ila kwa maelekezo ya muuza pampuchi hapa hakuna ulinzi wa kutufanya wanajeshi kama sisi tushindwe kwenda kuingia. Jamaa wameweka ulinzi wa kawaida tu ili sionekanike kama nyumba hii wanakaa watu wa familia ya juu sana au hatarishi mpaka iwe na ulinzi kama analindwa gavana wa jimbo ama rais wa nchi. Na habari nyingine, bwana mkubwa akifika huku aga anakuja akiwa na walinzi wawili tu, tena akiwa kavaa sura ya bandia na gari aina moja tu anayokuja nayo hapa, na yote hii ni katika kuwaziba macho asigundue juu ya familia yake. Mshenzi mjanja sana, ila safari kazi anayo. Basi nawatakia kazi njema, nasi tunaomba tuwe na safari njema wakati tukiwa tunakuja huko. Amini amini. Pande zote zikawa zimekata simu ikiwa alishamaliza na kuelewana kila linalohitajika kwenda kwenye mstari. Wakuu, kumekucha. Safari ya Puebla. Kusanyeni kila kilicho chetu, tunaelekea huko. Wamshini waliolala haraka sana, tunaanza safari usiku huu, maana msako wa kutusaka hapa Nuevo umeshika kasi sana. Akaongea Boni kuambia wenzake wawili aliokuwa amepumzika nao kwenye ua wa nyumba waliokuwa wamepanga toka wanafika hapa Nuevo Laredo. Inatakiwa tusiongozane kama kumbikumbi au msafara wa siafu, sababu wengine itabidi waondoke na pikipiki na wengine kwa gari. Na sigile bado yetu tumepata taarifa kwamba wanapita kuuliza imeonekana eneo gani kwa wananchi hapa Nuevo. Akaongea Ray akiwa kainuka toka kitini, macho yake akiwa ameelekeza kwenye pikipiki iliyokuwa iko pembeni kidogo ya ua karibu na kona ya ukuta unaozunguka eneo la nyumba hii. Wazo zuri, nafikiri itakuwa ni vizuri tumpigie simu Maria kumwomba msaada. Familia ya Feka matatani. Puebla, Puebla. Tayari alikuwa na maelekezo ya jinsi hali ilivyo anapovizia kuingia. Mwanadada Suzy M akiwa kavaa raba nyepesi aina ya sneakers rangi nyeusi zilimfanya awe katika mnyato unaolandana na karatasi iliyotupwa chini. Jeans rangi nyeusi na fulana rangi ya blue iliyokuwa imekolea vilimfanya aonekanike kama kivuli, kama si kutoonekana kabisa machoni mwa watu waliokuwa kwa umbali wa mita 50, na hii ilitokana na giza lilokuwa liko totolo nyuma ya nyumba anayoinyatia aweze kuingia ndani. Basola yake aina aipendayo ikipewa jina la DB 380 Firearms, ikiwa na jina la Diamond Back 380 Firearms, na watengenezaji wake kampuni ya Firearms ya Marekani, akiikamata kwa mikono yote miwili, macho yakizunguka kwa kasi lakini iliyokuwa na umakini, yakisindikizwa na shingo ambayo ilikuwa ikizunguka huku na huko, mjongeo uliomfikisha mahali ambapo ilimbidi asimame na kujiegemeza kwenye mti wa mchikichi kati ya miti ya michikichi mingi iliyopandwa hapa eneo la nyuma la ukuta uliozunguka nyumba hii, eneo lililokuwa lina mwanga mkubwa wa taa uliokuwa umefanya eneo hili kuwa na nuru, na hivyo kwa mwanadada huyu ikabidi lazima atulie kuchunguza zaidi ni vipi anaweza kuendelea mbele, kusogea mbele hadi ulipo ukuta wenyewe unaozunguka nyumba hii ya ghorofa. Dakika mbili kama si karibia tatu kabisa alibaki pale akiwa anachunguza kila alichokuwa anakiona kina utofauti, mpaka macho yake alipoweza kuiona kamera ya CCTV ikiwa iko eneo la juu kabisa ya nyumba hii ya floor, yani lotion mbili, mita moja tu kuanza ambapo zilikuwa zinashika bati za nyumba ambalo ni giza, ila kwa kuwa kamera hii ilikuwa na rangi ya silver ilionyesha mng'ao wake. Jini, Jini, akaita akiwa na usogeza mkono wake wa kushoto kwenye saa karibu na papi za lips zake za mdomo wake, na mara sikio la kulia kwake ambalo alikuwa kaweka kifaa kidogo sana cha Bluetooth yani wireless kinachoendana na saa simu alikuwa ameivaa kilitoa kimkoromo kidogo hivi, kisha ikasikika sauti. Na kupata Suzi, vipi? Ushafanikiwa kuiona kamera tulikuwa tumeelekezwa? Akahoji Jini. Nimeiona. Vipi na wewe upande wako? Ya, safi. Nami pia nimeiona na tayari nimeshaishughulikia kwa kuigeuza uelekeo wake. Hivyo nipo juu ukutani hapa naangalia ndani ya eneo la ua wa nyumba. Safi sana. Sasa kubidi kugeuza na hii hapa inayochukua eneo hili nililopo lenye mwanga mkali sana. Nami niingie kupitia ukutani. Nipe dakika 5. Tulia hapo hapo. Sawa. Maongezi yao yaliishia hapo, kila mmoja akashusha mkono wake Kawaida tu ili kazi iendelee. Jini alitambaa juu ya ukuta kama nyoka akielekea upande wa pili, na uzuri ukuta ulikuwa mrefu lakini haunaga chupa wala nyaya za umeme kama maukuta mengi yanayozunguka watu waliokuwa wanajilinda vizuri zaidi wasiweze kuvamiwa katika majumba yao. Safari ya kutambaa akiwa katika tahadhari ya hali ya juu sana asije kuonekanika na walinzi walio mbele kwenye kibanda cha walinzi kilichokuwa kimejengwa pembezoni mwa geti karibu na bustani nzuri iliyokuwa mbele ya nyumba. Bustani yenye maua mazuri, nyasi zilizokuwa zimekatwa vizuri na bembea za watoto aina tofauti tofauti. Kiufupi lilikuwa ni eneo la watoto kufanya michezo yao. Alikwenda mpaka karibu kabisa na ilipo kamera ya CCTV kwa kuwa ilipo kwenye paa la nyumba na alipo yeye alikuwa kwa upande, haikumuia tabu sana kunyosha mkono na kuigeuzia upande mwingine, kisha akaangalia upande wa nje akiwa kalala pale pale juu ya ukuta. Akaona kivuli cha mtu aliko na nyata kikiwa kinafanya mjongeo kuelekea eneo la chini la ukuta ambao yeye alikuwa akajilaza kwa juu yake. Jin akatabasamu. Alikuwa ni Suzy M. Alishuhudia jinsi mtu wa kazi mwenzie alivyokuwa anatambaa kama nyoka juu kabisa ya ukuta mpaka ilipo CCTV kamera, na kisha akageuza kamera ile, hivyo yeye Suzy akaona ni muda wake wa kusogea sasa. Jini akamtizama kwa kutokea juu alipo, kisha wakawa wameelekezana kitu ambacho kwa ishara alizokuwa amepeana walielewana walikuwa wanahitaji nini. Aliye juu akatoa kamba ndefu na ngumu ya katani kutoka kwenye begi dogo alilokuwa amevaa mgongoni. Akainyoosha vizuri kisha akaitupia chini ikitokea juu alipokwenda kwa Suzy M ambaye naye alidaka, akaivuta, kila mmoja akaivutia kwa upande wake kuhakikisha ubora wake. Kisha Jin akajigeuza miguu kutoka pale alipokuwa ikanasa kwenye moja kati ya nguzo zilizokuwa ziko usawa wa nyumba upande huu wa nyumba ya jengo hili la ghorofa. Miguu ilipachikwa mahali kashikana kama kabali, akazunguka bomba. Alipoona amekaa vizuri akamtolea ishara Suzy aanze kupanda kutumia kamba, na hapo Suzy hakulemba. Miguu yake yote miwili akaikandamiza ukutani kisha akaanza kupanda kwenda juu akikamata kamba kwa mkono wa kulia, anaachia, anakamata wa kushoto, anaachia, na miguu inafanya kama hivyo ikihama hatua kwa hatua ukutani. Akawa anapanda juu akitumia kasi kidogo kuupanda ukuta huu mpaka juu alipofika akapewa mkono na Jin, kisha akawa amevutiwa juu ya ukuta. Sasa wakawa wako wote juu. Msikilizaji, mpaka hapa tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya 9. 10 Special Assassins imebadilishwa hewani gia kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya kikundi chenye watu wachache lakini uwezo walionao ni wa juu sana. Wakifuata maelekezo ya mtu asiyehusika na kundi lao, ikiwa wao walishapanga plani yao tena ikiwa na plani B, ikiwa kama imefeli plani A, lakini plani A ilivyokuwa imeanza tu kutumika iliachwa na plani B haikufuatwa kabisa. Plani ya Carlos Moruza imeshika njia na ndiyo inayofuatwa kwa sasa. Jean Claude Xavo na Suzy M wapo katika inayosemekana ni nyumba wanayoishi familia ya bwana mkubwa Fernandez Carlos Cuadrado. Nini kitajili katika sehemu inayofuata? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 msikilizaji, na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kaichi Musa, inasimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Burudani itaendelea katika sehemu inayofuata, usikose. Ndani ya SMX hapo ipo tayari na WhatsApp pia 0677062012. Tucheke pale utaipata sehemu ya 10 na utapata msimu wa pili pia wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Burudani itaendelea.